Shalom, shalom. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Ndoani, mahali ambapo tutajifunza maarifa mbalimbali yanayohusu ndoa zetu, lakini pia tutasikia shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanandoa ambao wakisema maisha yao jinsi gani ambavyo walikutana na changamoto mbalimbali lakini wakashinda na wanazifurahia ndoa zao. Kipindi chetu cha Ndoani ni kipindi ambacho kinarushwa kila Jumapili saa 2 jioni, saa 2 usiku. Na siku ya leo nipende kukaribisha sana, ungana nasi katika kipindi chetu. Tutakuwa tuna mada iliyoko mezani inasema jinsi gani ya kushughulika na tabia ya ubinafsi au tabia ya umimi katika ndoa zetu, ili tuweze kuona ndoa zilizo na furaha na amani, kwa sababu moja ya tabia ambayo imekuwa kama mpinzani wa kusababisha ndoa ziweze kufanikiwa ni ile hali ya umimi, mimi kwanza, ule ubinafsi. Sasa tutakuwa na wageni wetu ambao watashirikiana na sisi maarifa mbalimbali kwa habari ya jambo hili, lakini pia watatoa shuhuda zao kama na wao walikutana na hizi tabia na jinsi gani walishinda, walitumia namna gani ili kuondokana na hiyo tabia na kuweza kufurahia ndoa yao. Nikukaribishe sana mpenzi mtazamaji, ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka pale mwisho. Jina langu ni Elizabeth Ahungu.
Je, una mahitaji ya kifedha kwa ajili ya kufanikisha mahitaji yako kwa haraka na kwa wakati? Kama ni ndio, jibu ni Uzima Tele SACCOS Limited. Uzima Tele SACCOS Limited ina uwezo wa kukukopesha zaidi ya milioni 10 tena kwa wakati bila tatizo. Jiunge sasa ili uweze kupata mkopo bila kupoteza wakati, ikiwa ni mtu binafsi, vikundi. Kufahamu jinsi ya kujiunga, fika ofisi za Uzima Tele SACCOS Limited zilizopo Kurasini, Dar es Salaam, kanisa la FPCT, au piga simu namba 0762 22 21 77 au kupitia 0673 22 21 71 au email uzimatelesacos@gmail.com. Uzima Tele SACCOS, tunafanikisha hitaji lako.
Sasa kama nilivyosema mwanzo, tutakuwa na wageni wetu ama tumetembelewa na wageni wetu katika kipindi chetu cha leo. Ninaomba niwakaribishe. Nitaomba wajitambulishe kwa majina yao wenyewe. Nikukaribishe. Hawa ni Mr. na Mrs. ni wanandoa, watajitambulisha kwa majina yao. Kama watapenda kwenda zaidi ya utambulisho wao watakuwa huru. Karibuni sana.
Asante sana.
Tuanze na baba.
Kwa majina naitwa Benedicto Mgongo na tuna miaka karibu sasa 11 kwenye ndoa.
Haleluya, miaka 11 jamani ya ndoa.
Majina yangu naitwa Grace, mke wa Benedicto.
Sawa sawa. Kwa hiyo tumewasikia Mr. and Mrs. Benedict Mgongo, na kwa neema ya Mungu wana miaka 11 ya ndoa. Niwahi kusema siku moja kwamba hekima haiji na umri. Kwa kadiri mtu unavyozidi katika maarifa, hekima inakaa hapo. Kwa hiyo kwa miaka hii ninaamini kabisa ipo hekima ndani yao ambayo wanaweza wakasema kwa shirikiana na wanandoa wengine, ambao itakuwa msaada kwa ajili ya kujenga ndoa zilizo imara na ndoa zilizo bora. Karibuni sana.
Asante sana.
Nitapenda muwe huru tukianza mada yetu kama nilivyoitambulisha. Tunazungumzia au tunadili, tunataka tuipige, tuishinde ile tabia ya ubinafsi, ile tabia ya umimi katika ndoa zetu. Lakini kama mlivyosema, mna miaka 11 ya ndoa.
Ndio.
Sasa kuanzia miaka 11, kuanzia pale mwaka 0 mpaka hapa, ninaamini mmeruka viunzi vingi sana. Kuna mambo ambayo kuna muda kulikuwa kuna miguno inaendelea kwenye moyo, lakini kwa sababu kuna maarifa naamini mlikuwa nayo yamefikisha miaka hii 11.
Kabisa.
Labda niseme au nianze kwa kuwauliza, pale mwanzo mnapoingia kwenye, kabla mjaingia kwenye kuanza maisha ya ndoa, mko wa chumba, kile kipindi mnakuwa hamfahamiani sana.
Kweli.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Na mnapoanza kuishi pamoja ndio sura halisi zinaanza kuonekana.
Kuonekana.
Sasa naomba mtakuwa huru, mama utasema, kwa sababu na wewe pia ni ndio unakamilisha ndoa. Yaani kwa hiyo kila mmoja ana experience yake.
Sawa kabisa.
Baba una experience yako kama mwanaume, mama una experience yako kama mwanamke.
Baada ya kuwa mmeanza kuishi kwenye ndoa miaka ya awali, hasa mkaanza kuona baba kaanza kuona sasa ndo sura kamili ya Mrs. Mama naye kaanza kuona ndani kuona maisha yaliyoendelea pale yalikuwaje au hali ya hewa ilikuwaje baada ya kuanza kuona uhalisia.
Okay, kwa kwanza ni kweli kama nilivyosema, wakati wa uchumba ni kipindi ambacho hata kama anaona kitu ambacho anahisi kwamba Grace wewe unafanya visivyo, hataweza kuambia kwa sababu ni vile anakuhitaji ukupata.
Mm.
Unapokuwa umeingia mwanzo, pia anaweza asioneshe kwa sababu bado anahisi asikukosea, lakini kadri mnavyoendelea ile hali inavyoanza, ipo sura inayobadilika kabisa.
Mm. Mm.
Mwanzo inatokea kumbe ulikuwa huwezi kumpa maji ya kunywa, anaona ni kawaida, lakini kadri inavyoongezeka, yani naweza kuomba maji kweli usinipe?
Mhm.
Unaona hivi kumbe inao ni shida, mbona mwanzo alikuwa anaweza kuchukua.
Mm. Kuchukua mwenyewe.
Unaanza kuona kumbe kama mke na ambavyo kwamba nina submit, nina wajibu wa kumpa. Kwa unaona kumbe kumpelekea maji ni jukumu langu.
Mm. Mm.
Lakini awali hakuona shida.
Mm.
Ipo kwamba labda unasema leo ninaumwa, sitaweza kupika.
Mm. Mm.
Mwanzo unaona kabisa anaweza kupika, anaona Lakini kadri ninavyoenda, aha, usizoee, leo siwezi kupika.
Mm.
Kwani usipike?
Mm.
Lakini mwanzo mbona ulipika? Kumbe unakuja kuishtukia kwamba oho, ile ilikuwa ni upendo wa mwanzo, sio kwamba ni uhalisia ambao anatakiwa kufanya.
Mm. Mm. Ndio mwanzo.
Kwa hiyo ni kweli inakuwa ni ngumu, lakini ukishagundua kama mwanamke, kwa sababu mwanzo tuna mafundisho tunayopewa kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke unatakiwa kuvifanya.
Sasa. Mm.
Ni vile tu kwa sababu unaona unafanyiwa, unaona kwamba kumbe hivi, kumbe tuliambiwa unafanya, kumbe anaweza kafanya. Lakini uhalisia unapokuja anageuka, hawezi kufanya, lakini unakopu kwa sababu ni majukumu ya kwako.
Mm. Mm.
Hicho kitu nilikipitia, lakini kwa sababu nilikuwa tayari ninajua wajibu wangu ulikuwa ni huo, ile ilikuwa sio uhalisia, nikaenda nao.
Sasa mama, hapo kuna kitu umesema. Kabla tujaingia kwenye ndoa kuna kuwa na mafundisho ya ambayo wanawake tunayapokea ya nini tunapaswa kwenda kufanya kwa waume zetu tukiolewa.
Ndio, ndio.
Ukasema wakati mwingine mnaingia kuna vitu havifanywi. Yaani unaweza kuwa kuna vitu hufanyi kwa sababu unaona respond yake anafanya mwenyewe, mbona anachukua mwenyewe. Sasa najiuliza kwa nini huwa hatufanyi immediately tukiingia, au ni kwa sababu ya ule ugeni kwamba mtu unakuwa unajifikiria nifanye hiki kweli sasa hivi au nisifanye.
Wakati mwingine unaweza ikawa ni ugeni, lakini mimi naweza kaita sio ugeni. Yule anayekupenda anakuonesha ni mapenzi yaliyopitiliza, naona kama vile nisikusumbue, yani umepeleka maji, ameshaenda kuchukua maji ya kunywa, umeweka chakula, ameshaenda kuchukua maji ya kunywa.
Acha tu nitafanya, nisikusumbue. Mm.
Yani unaingia jikoni unatangaza nyanya, ameshachukua sufuria.
Mm.
Leo mama nitapika. Yani kule uliambiwa kwamba utamwandalia mume chakula, utamtengea chakula pamoja na vile vinavyohitajika vya chakula.
Eh.
Maana tunajua mtu anapompa chakula na maji lazima yawe pembeni.
Eh. Mm.
Lakini sasa unaingia, upendo ni umepitiliza.
Mm.
Anafanya.
Mm.
Kwaona wewe kichwani unajua kabisa niliambiwa nitafanya. Lakini unaona anafanya.
Mm. Una relax.
Kwa yani nahisi ni ile ya mwanzo, sijajua kwamba ni wanaume wote wako hivyo, lakini mimi hiyo niliona kwa mume wangu.
Ah.
Sijajua kama ni wote, lakini kahisi ilikuwa sio uhalisia kwa sababu iliisha.
Mm. Madamu yuko hapa anatuambia ukweli. Ilikuwaje baba? Yaani kwa nini? Maana inasemekana kwa hizi story karibisha mgeni ilikuwa iko very, ilikuwa nzuri kiasi kwamba mama sasa kumbe naweza nisifanye. Ilikuwaje, mbona haijaendelea? Mm. Mm.
Anachokisema ni sahihi.
Mm.
Wakati mwingine pia kama mnapokuwa mmeanza kuoana, kama alivyosema, kuna upendo mwingine ambao umepitiliza.
Mm.
Kwa unaona kama vile kwa nini nisifanye hichi?
Mm.
Lakini sasa nafika hatua unaona hii ni wajibu wa mke wangu.
Hiyo inatokea wapi hiyo hali ya kuona hii ni wajibu wakati mwanzo ulikuwa unafanya?
Unaamua
Eh.
kadri siku zinavyoenda na unaona kabisa mimi kazi yangu ni hii.
Eh. Aha.
Unaona bora kwa sababu yeye kazi yake ni hii, afanye hivyo kama wajibu wake.
Eh.
Lakini pia inafika hatua na yeye anaziacha kutokana na majukumu mengine.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Kwa unaona kabisa kwamba jukumu langu hata kama halinihusu, ngoja nilifanye.
Mm.
Kwa hiyo naamua sasa kama ni kwenda kuchukua maji, naenda nachukua maji mwenyewe, sio lazima nimwagize hata kama yupo.
Okay. Mm. Unachukua maji. Mm.
Kama ni labda tu kwenye kupika penyewe hapo kibarua.
Mm.
Kupika unaweza, ila kuosha vyombo sasa bwana ndio mtihani mnene.
Na mwanzoni hakumsaidia saidie.
Mwanzo unamsaidia kama kawaida, anafanya hichi, unafanya hichi, lakini nafika hatua baadaye yeye anafanya hichi na hichi.
Sawa. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa natamani mkiweke wazi ili mtu anayetusikiliza aweze, anaweza akawa anapitia changamoto na ajui. Unajua kuna wale wanajiuliza, mbona mwanzo ulikuwa unafanya, siku hizi mbona umebadilika? Kuna watu wanaulizana maswali. Ulikuwa unaniletea, unaninyoshea, ulikuwa unaniletea maji, ulikuwa mbona sasa hizi hufanyi? Yani either hilo lalamiko linaweza ikawa kutoka kwa mke au linaweza kutoka kwa mume. Sasa nataka muongee katika namna ambayo itamsaidia yule mtu ambaye anaweza akawa anajiuliza hicho kitu moyoni mwake na kinampa shida, ili aweze kujua anatakiwa afanye nini asiende kukaa hapo kwenye hiyo shida.
Mimi nianze kwa kusema kwamba kama yupo ambaye anakwazika na kwamba mwanzo nilivyokuwa nimeolewa kwa mume wangu aliweza kafanya hivi na hivi, lakini saa hizi ameacha, namsihi asijisikie vibaya, kwa sababu mimi nilichogundua ilikuwa ni upendo ambao upendo ule ni utafasiri kama upofu. Yaani unajua mtu anakuwa na upendo uliopitiliza kwa mtu kiasi kwamba kwanza kwa wale wanandoa wanafahamu mkiwa bado mmeoana, kwanza hata majukumu ni machache, yani ni yeye na wewe.
Sawa
Wakati mwingine kwanza kwa ule mwezi wafanyakazi huwa wanachukua na likizo, yani kiasi kwamba ni mnashinda ni hapo hapo, hana hata cha kufanya.
sawa. Concentration yote kwako.
Ehe, kwa ule muda ambao hana cha kufanya, hata kama ilikuwa ni mfanyakazi wa ofisini, yani kipindi kile ameutenga kama mwezi wa, ndio maana uita honeymoon. Kwa kweli it is a honeymoon.
Wow.
Mnakaa mko hapo, yani anakuwa bored, sasa sipofanya atafanya nini? Kwa hiyo usimlazimishe, kwa sababu kwanza muda utakavyoendelea ataanza kwenda kazini na wewe utaanza kwenda kazini, automatically majukumu yale atajitenga, ya nani ni nani, ya wewe ni.
Majukumu yanapungua.
Kama kweli amebadilika kwa vitu vingine hivyo tutaenda beyond, lakini kama ni vile kama nilivyovitaja mwanzoni, mara na kunyoshea nguo, mara na kuoshea vyombo, wengine hapo wanaosha vyombo, wengine wanakuletea nini.
Na yakuletea maji hivyo.
I say asijisikie vibaya, ni ile alivyokuwa yuko dormant kipindi kile ambacho mlikuwa kwenye utulivu mkubwa, wala isije kawa kesi
Ya, mimi kwa kuongezea tu kwa hata mtu ambaye anaweza kasumbuka kwa hilo tatizo, lazima ajue kwamba ndoa ina hatua au stage, kwamba kuna stage ambayo unaona mtu amefanya kosa lakini huoni kama amefanya kosa, ila kuna stage ambayo akifika hapa ni kosa ni kosa.
Baba nao una kitu cha kuambia? Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Sasa kipindi kile ambapo mmeanza huwezi kuona, unafanya chochote tu ambacho hata mwenzio anaweza kafanya, lakini inafika hatua unaona niendelee na hivi, yeye aendelee na hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asikwazike, kwa sababu ni hatua mojawapo katika ndoa.
Sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna kitu hapo umesema engineer kwamba ndoa ina stages, kuna hatua kama vile ambavyo mtoto anazaliwa ana hatua tofauti tofauti, na jinsi ambavyo tuna treat mtoto anavyozaliwa katika kila hatua ni tofauti.
Yes.
Kwa
tofauti
Yes.
hiyo kwa mtu ambaye anafuatilia kama alivyosema hapa wageni, ni swala la kuadjust, yani ujue tu kwamba ile kilikuwa ni kipindi, hakiwezi kudumu hicho.
Yes.
Lakini tu kuna namna ambavyo kuna majukumu mengine yanaongezeka, na haimaanishi kwamba mtu hakupendi. Pendo liko pale pale, lakini lazima tu mtu kuwa na ufahamu ya kujua kwamba mambo yanaongezeka na tunatoka kwenye hatua hii tunaingia hatua nyingine.
Pale pale.
Kwa hiyo kwa mfano mama, sasa tukitaka tumalizane na hii nani swali letu la kwanza.
nyingine.
Wewe unasema tu kwa sababu ulikuwa una maarifa yakakusaidia kujua kwamba hapa ilikuwa tu upendo wa mwanzo. The same kwa baba. Kulikuwa kuna kile kipindi cha hakuna mtu ambaye alikuwa anaugumia moyoni kwamba mbona hakikuwepo.
Hapana, kwa mimi niliona amani.
Okay. Sawa.
Labda mimi niseme tu, kuna wakati na wewe unaona kama vile kalao kanauma kwamba sasa hapa badala ya kufanya hivi, kwa nini amefanya hivi?
Na Okay.
Lakini baadaye unazoea, unaona kwamba hizi ni hatua tu, kwa sababu tumeanza hivi, hata kama tuko hivi, unazoea. Kama ni kwenda kuchukua kitu, unaenda unachukua kitu.
Maana kuna wanaume wengine, kwa sababu wanaume kuna ile namna yenu, saikolojia yenu na ile ego. Kuna wanaume wengine wanafika wanakuwa wakali. Yaani wewe mwanamke umekuwaje siku hizi? Kunakuwa na wengine wanakuja na maneno makali, na wengine wana Yesu, ila tu ile tabia ya wanaume ile inawajikuta wanakuona kama mbona siku hizi amekuwa hivi.
Sasa kwa mfano kama engineer, sijajua nini kilikufanya uweze kumchukulia kawaida mke wako na kuchukuliana naye hata katika hiyo mabadiliko, lakini nilikuwa natamani mwambie mwanaume ambaye anaweza akawa anaishi na mke wake alafu anaona kama kuna vitu mke wake alikuwa anavifanya akawa anafurahia, alafu mbona kama amepunguza, yaani umuencourage ili kwamba ajue kwamba afanye nini kama wewe ambavyo ulishinda.
Ya, mimi nachoweza kumwambia tu ni kwamba kwanza kabisa ajue kwamba kufanyiwa vile si kwamba mke wake hampendi. Anampenda, lakini wakati mwingine majukumu ya kwake yanakuwa yameongezeka. Sasa kama wewe upo unaona kwamba kitu kiko pale karibu, kwa nini usiende kuchukua? Kwa sababu unamsaidia. Ni mojawapo ya kwa sababu yeye ni msaidizi. Kama kitu ambacho anaona kabisa anaweza kukichukua, akachukue bila kinyongo chochote, kwa sababu ni moja tu ya kusaidiana. Yeye ana majukumu mengine, kwa nini usubiri mpaka amalize lingine wakati wewe unaweza kulifanya?
Unaweza
Bora ufanye tu.
Sawa, engineer, nimekuelewa, japokuwa kuna watu kwa kweli wana saikolojia za ajabu sana. Yaani hataki, anaona tu kwamba ni kazi yake, anatakiwa tu aniletee. Kwa hiyo lazima akae na kiu na njaa, asubiri mpaka mama amalize kumuogesha mtoto, amvalishe, hivyo ndio aletewe mezani. Kuna vitu vingi vinasababisha hiyo tabia, ukabila, sio na vitu kama hivyo.
Sasa hiyo sasa labda iwe pia asili ya mwanaume mwenyewe.
Asili.
Kuna asili zingine unakuta wamefundishwa toka mdogo kwamba mimi ni hivi na hivi, lakini sisi ambao tuna Yesu, hayo mambo sisi hatuwezi kuwa nayo.
Okay. Ndiyo.
Hata kama una asili, lazima ujue kwamba mke wangu anafanya kitu hichi, ngoja mimi nifanye kitu hichi.
Na hajatokea kwenye asili kama yako.
Yes, hata yeye ametoka kwenye asili pia.
Sawa. Asili nyingine.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Sasa kwa tukienda kwenye mada yetu, ni hapo nilikuwa nataka tuchokoze vitu sababu hapo ndo panaanza kuzaliwa sasa. Mbona nifanyi hivyo? Sasa kale ka ubinafsi ndo kanaanza kujifunua. Sasa ndo natamani tuanze kuzungumzia kwenye swala la ubinafsi. Kwenye Bible kuna kanuni mojawapo ambayo inaongoza maisha ya ndoa, inamuelekeza mwanaume nini cha kufanya, lakini pia inamuelekeza mwanamke cha kufanya. Kwamba mwanaume anapaswa kumpenda mkewe kama Kristo alivyopenda kanisa. Na Kristo alipenda kanisa, kuna vitu anavifanya, analitakasa mpaka akalifia. Lakini pia mke alipewa wajibu wa kumtii. Sasa nataka kuangalia uhusiano uliopo kati ya hii kanuni na tabia ya ubinafsi. Yaani ile hali ya umimi. Hivi vinaingiliana, inaweza ikafanya kazi hapo. Mtu kuna hiyo kumpenda mkewe kama Kristo alipenda kanisa. Mke kumtii mke kama kumtii Bwana. Alafu kuna tabia ya ubinafsi hapo. Inaingilianaje?
Kwa kuanza hapo, inaweza ikaingiliana au isiingiliane kutokana na sababu kadhaa.
Okay.
Kwanza, mtu anapokuambia ubinafsi au mimi, ni ile hali ya mtu kutokuwa muwazi kwa mwenzi wako.
Okay.
Sasa ili nisiwe muwazi kwa mwenzi wangu na kuwa labda nimeshamsoma na mjua kwamba huyu yukoje kutokana na asili yangu na asili ya kwake. Sasa unakuta mimi naweza nikasema kitu fulani nikawa muwazi, lakini yeye atakavyokichukulia anakichukulia kivingine kiasi kwamba kinaweza kikanikwaza mimi.
Ndiyo. Okay.
Sasa naona kwamba kwa sababu imekuwa hivi, nimemweleza hivi, simweleze kingine. Naamua nakuwa binafsi kwa ubinafsi kwa kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini matokeo yake unakuta labda akijua sasa baadaye unakuta ni shida zingine tena. Kwa hiyo ubinafsi na yale maelekezo ambayo Mungu ametuambia yanaweza yakaendana au yasiendane kutegemea na hali halisi ya watu.
Ya watu. Na mimi nikiwa na tafakari nikaona kwamba kwa hii kanuni, kwa mtu binafsi hii kanuni haifanyi kazi kwake. Kwa sababu huwezi kuonyesha upendo kama kuna ile hali ya ubinafsi,
Kabisa. Binafsi kabisa.
Ubinafsi
na huwezi kutii kama unajiona wewe ni bora zaidi.
Jibula zaidi,
kabisa
Kwa hiyo hii kanuni naona inakinzana na hii tabia.
yes.
Sasa
Yes.
kabisa.
na hii tabia imetawala sana kwenye maisha ya ndoa, of which ninafungulia mlango sasa wa madhara mengi yanajifunua, kwa sababu mtu anashindwa kuonyesha upendo, mtu anashindwa kutii.
Upendo, kutii.
Na mwanaume ana demand utii, mwanamke ana demand kupendwa, afu sasa kuna ubinafsi. Sasa hapo engineer ulianza kuelezea ubinafsi. Nitamani tuelezee ubinafsi kwa upana wake katika ndoa. Utaanza baba afu utamalizia mama. Ubinafsi kwa sababu katika ndoa kuna hiyo hali kama unavyosema ya kumficha mtu, kwa sababu unashangaa, unaona mtu anavyopokea taarifa au mambo, unakuta inakuwa ina tofauti. Kwa hiyo mtu anabaki na taarifa yake. Lakini pia Kuna ile hali ya mimi kwanza, yaani cha kwanza mimi, yaani nitumikiwe mimi, nihudumiwe mimi kwanza. Kwa nini hajanifanyia mimi katika ndoa? Sasa nimeanza kuelezea kidogo, lakini mama anaweza kwa sababu alianza kuelezea, tuelezee zaidi ubinafsi, kwa sababu ubinafsi kwa kila sehemu. Nataka ule kwenye ndoa.
Ubinafsi kama alivyoanza kusema mume wangu kwamba ni ile hali ya mtu kujiona bora kuliko mwingine.
Ali, sawa.
Which means hiyo huwa iko pande zote. Lakini watu wameenda mbali, wameona kwamba kama vile wanaume ndio wameongoza. Sijajua, lakini research zinaonyesha kwamba wengi wa binafsi ni wanaume. Yaani wanaume wanachukulia kwamba wao ndio wanaostahili kila kitu kuliko jinsia ile nyingine. Kwa nini? Nilisikia story moja ya mtu ambaye alikuwa na mume wake. Yaani hiyo mimi naichukulia kwamba ilikuwa ni ubinafsi. Maana alivyokuwa tu anaieleza anasema huyo mume wake alikuwa amezidi kweli kwa. Yaani yule mume kiasi kwamba yeye anafanya kazi, mke wake hajui mshahara wa mume wake. Mke wake hajui gari alilonalo mume wake alinunua shilingi ngapi. Mke wake hajui nyumba mume anayoijenga imegharimu shilingi ngapi. Nikasema kwa kweli huyo kama ni viwango vya ubinafsi ameenda vya mbali sana. Kwa hiyo nikaiona kama vile sasa wengi wanaoitumia sana huo ubinafsi, wengi ni wanaume. Wanawake anaweza kuwa mbinafsi lakini kuna sema tagota kwa sababu nature tu anapenda kuongea. Unajua mtu binafsi mtu ambaye hapendi kuongea. Na nature wasiopenda kuongea ni wanaume. Lakini mwanamke atazifanya hii nataka nifanye tu peke yangu. Atashtukia masikio ameshaongea. Kwa hiyo ile hali ya kuhitaji mimi kama mimi, wengi ni wanaume kuliko wanawake. Na kwenye ndoa naona wengi wanakuwa wanaume kuliko wanawake.
Engineer, naomba ututhibitishie hivyo ni kweli kwamba wanaume ndio mnaongoza? Mimi hapa nitawatetea.
Wapo wengine, lakini wapo wengine wanawake wanaongoza.
Unaona? Mpira ni huku na kote.
Wapo wanawake wanaongoza. Kwa hiyo yeye anasema kwamba wanaume tu, wanaume tu.
Mama anasema research ina sijui, amesema kwa research yake.
Ni wengi.
Labda kwa research yake, lakini pia tukienda upande wa pili pia hata wanawake pia
Kwa research yangu.
Wa binafsi.
wapo binafsi.
Kweli.
Lakini pia wakati mwingine mwanaume anaweza akasema kwa ubinafsi anataka, kwa sababu yeye ndiye kichwa. Sasa wewe kwa nini wapelekee chakula wengine mimi sijala? Kwa hiyo hiyo pia wakati mwingine lazima aangalie kwamba huyu baba yuko hivi, lazima aanze na yeye. Sasa yeye anaanza na watoto. Baba wewe upo, unakaa.
Huo. Kwa hiyo hapo inaonekana
Sasa hii itakuwa ni ubinafsi kweli hiyo? Hata nikiomba nifanyiwe hivyo kweli itakuwa ni ubinafsi hiyo? Sasa wengine wanaitafasiri ni ubinafsi lakini sio kweli.
Imeenda mbali sana kwenye swala la ubinafsi. Kama anavyosema mimi hapa kwa nilivyokuwa naona ubinafsi iko kama mama anasema kwa research yake wanaume kama wamezidi.
Yes.
Ila mimi naona tu ni 50-50 tumegawana. Yaani kila mmoja kiwango cha ubinafsi anacho. Tunaweza tukatofautiana viwango ila tunaenda kwa sababu wewe kwa mfano mama anaweza kashangaa, kwa mfano mzamani mkiwa kwenye mahusiano, engineer ameenda kazini hajakutafuta siku nzima, hajakutumia message, hajakupigia. Sasa mama uniambie tu ukweli, moyoni mwako ulikuwa unawaza nini?
Kwa mimi ngoja nisemee tu broad kwa maana niwaponye na wengine, japo kwangu haikutokea labda. Kwangu haikutokea, haiwezi kumaliza siku nzima hajanitafuta.
Haleluya.
Ameenda wapi?
Kwa hiyo engineer alikuwa vizuri.
Kwa hiyo labda kwa wengine tafsiri ambayo haitakuwa nzuri, kwa sababu ninajua kipindi kile ni cha kutafutana kila siku aisee. Kwa kama kuna ambao siku nzima inaisha hajatafutwa, na sio kwamba anafanya kazi eneo ambalo ni prohibited, simu not allowed.
Inaleta shida.
Aisee, italeta shida.
Sasa swali
Lakini pia mtangazaji, naweza nikasema kwamba unaweza yule mwanaume anaweza kama binafsi kutumia message kutokana na yeye mwenyewe. Kwa mfano, nimekutumia message imesomwa, haujanijibu, ukajibu jioni, kesho nitakutumia.
Aha. Okay. Inakuvunja moyo kama
Sasa utaanza kuweka vitu ambavyo unasema nikimtumia message ajibu, ngoja tu tuchukulie kawaida tu.
ajibu au anachelewa. Okay.
Sasa ukaacha siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, akaanza kuumia mimi kwamba mbona situmii message, lakini kumbe wakati mwingine huyu mimi nilivyoanza nikaona haurespond kwa wakati, Nikasema ngoja tu na mimi ni achane naye.
Lakini kwa kanuni ambayo tunajifunza kwa habari ya neno la Mungu, kwa mfano hilo swala la mawasiliano, haitakiwi ikae kwenye akili ya mtu kwamba anianze yeye. Kila mmoja lazima akae mahali pa kuwajibika, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ubinafsi umekuwa ndio ni moja ya tabia ambayo inaleta madhara, imekuwa kama ndio mzizi wa uchungu wa maumivu kwenye mioyo ya wengi.
Yes.
Na hiyo kumbe unashangaa tabia yako kwako mwenyewe. Lakini kwa hiyo tabia, yani ubinafsi ndio chanzo cha maumivu yote. Yani grief zote zinaanzia hapo. Sasa mtu kuliko kuanza kuhangaika hajanitafuta siku nzima, ni heri wewe mtafute. Si ndivyo?
Ni kweli kabisa.
Umtafute. Sasa kama unasema aje, yani tangu asubuhi mpaka saa hizi hata message, kwani wewe una simu?
Na wewe mtafute.
Na wewe mtafute. Kwa sababu hapo unaweza kuona huo ndio ubinafsi unaja kudhihirisha kwamba kwa nini iwe wewe kwanza, kwani unafikiri yeye hataki kutumiwa message au yeye hataki kuuliziwa hali umeshindaje? Sasa hiyo mimi nikiona hiyo, kwa mfano kwenye swala la mawasiliano, hiyo kote wanawake na wanaume.
Hiyo ni kote. Hiyo inaenda kwa wanawake. Wanawake ndio walio wengi.
Unakuta mwanamke anataka
Jenda aanze kila
Tumiwe message, atafutwe mwenyewe, apigiwe.
atafutwe, atume message, unaendeleaje, umekula? Sasa huyo baba yeye jamani, yeye hataki kuonyeshwa hayo mambo. Na wanaume pia wako pale ambapo wanataka kudemand taarifa. Kwa nini hajaniambia? Yaani wewe mpaka umeondoka umefika huko, kwa nini hujasema? Lakini kama panakuwa pana ile hali ya kila mmoja kumtanguliza mwenzie, inapunguza ile hali ya maumivu yanayozaliwa na ubinafsi. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa mwanzo hapa nilikuwa nimezungumzia ubinafsi kwenye maisha, eneo la mawasiliano.
eneo la mawasiliano.
Sababu ubinafsi ni kitu kipana na vitu vingi vinazaliwa hapo kwenye ubinafsi. Yaani kwa mfano baba unataka, kama ulionyesha mfano pale kwamba chakula kinaletwa, kwa nini awapelekee wale aniletee mimi? Sasa hilo wazo hilo katika kawaida ya ile ya mamlaka ya nyumbani, sawa, baba anaheshimiwa kwa sababu yeye ndio kiongozi, na mama ambaye ana hekima anajua jinsi ya kufanya. Lakini sasa unakutana na mama ambaye bahati mbaya bado anazidi kukua, sababu tunapoingia kwenye ndoa mimi naamini kwamba tunaanza kukua kiakili, jinsi ya kuishi ndani. Kutana na mama ambaye ndio bado anaona watoto wadogo wapelekee, tayari baba kinaanza kumuuma. Yaani kwa hiyo hajaona kama mimi nimechoka. Sasa hayo mawazo yanaonekana kama ni haki yako, lakini hapo ukweli kabisa ni ubinafsi.
Yeah, lakini sasa ni kuangalia
Mimi
Kwa nini waanze?
sasa hapo kwamba kama nilivyosema toka mwanzo, kuwa na hekima.
Yes.
Kwa nini uanze wewe? Anaona watoto wanalia, bora wapelekee kwanza chakula, alafu wewe hata ukiwa wa mwisho hakuna
Kwanza nataka kulala.
Hakuna shida.
shida. Lakini sasa mwingine unakuta
Hiyo ndio kitu ambacho nataka tu, hiyo hekima hiyo ndio nataka izungumzwe, kwa sababu kuna baba ambaye, yani kuna kijana ameoa, kuna baba yuko kwenye ndoa, yani hilo jambo linamsumbua.
kinauma. Hekima ni kitu cha muhimu,
Yani unajua vinavyotusumbua, vinavyosumbua ndani ya ndoa, wala sio vitu vikubwa sana hivyo vinavyoonekana, yani hiki tu ndio kimekupa shida hiki. Yani wewe unaona kidogo kwa mwenzako ndio kikubwa. Sasa kwa mfano kama mama anasema watoto wanalia, wanatakiwa walale. Kwa mfano baba amechelewa kufika. Kwa hiyo mama aache kuhudumia, hana msaidizi, aache kuhudumia watoto, amhudumie baba. Unasema kwamba ndio hekima inahitajika. Kwa sababu mimi natamani kizungumzwe.
inatumika,
Kwa mfano hilo swala wa baba. Ubinafsi nasema kokote kwa baba. Ile hali ya kwamba kwa nini hajanitengea kwanza nini? Hajanifanyia mimi kwanza. Hiyo lazima mtu atambue kwamba hiyo hali inatakiwa ishughulikie kwanza moyoni mwake. Ifike point hata kama asipofanyiwa kitu isimpe shida.
aone kawaida.
Isimpe shida. Yaani ile hali ya umimi hiyo ndio inatupa maumivu sana. Kwa nini hajaanza? Yaani mimi mpaka nimegonga muda wote aje kufungua. Kumbe mwenzako anaoga yuko bafuni. Alafu anakuja afungua. Yaani nimegonga muda mrefu. Yaani ile kwamba anajitanguliza yeye kwamba anatakiwa heshima. Lakini inapokuwa hekima kama unavyosema, na hekima inazaliwa na maarifa. Kwamba lazima mtu kujua kwamba yani na mwenzangu naye anaishi, anapati kwenye hii ndoa. Kuna maisha yanaendelea na yeye, sio tu kwamba amekaa niangalia tu mimi. Aya, Mungu amewabariki mna watoto wakubwa. Amezunguka huku mama mama hivyo. Na baba amekaa tu pale kimya. Mtoto analia, mama ndo aende. Hii yani amna alafu na hapo akimaliza anataka mahitaji yake. Sasa tulikuwa tunazungumza kidogo binafsi kwenye ndoa.
Nataka tujue chanzo cha tabia ya ubinafsi kwenye ndoa kinaanzia wapi? Nini kinazalisha ile tabia, ile hali ya umimi, mimi kwanza, nitafute kwanza mimi. Tuanze kwanza tufanye la kwetu, la kwangu kwanza ndio tufanye la kwako. Nisikilize kwanza mimi, nisikilize kwanza mimi hapa. Si unajua kuna zile. Wewe kila saa ndio unaongea tu, ina maana mimi sina ya kusema. Nisikilize na mimi. Kila siku wewe ndio unafanya maamuzi tu. Unisikilizaji. Chanzo chake kinaanzia wapi cha hiyo tabia?
Nikianza, chanzo cha kwanza ni asili.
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 Okay.
Tumetoka katika familia gani?
Sawa.
Kuna familia zingine kama ni mwanaume amekuwa anaambiwa wewe ndio mwanaume, hutakiwi kusikiliza chochote kabla ya wewe kusikilizwa.
Aha.
Sasa unakuta anakuja kwenye ndoa na zile mentality na zile asili zote kwenye ndoa, asijue kwamba alipokuja huku anakuja kukutana na mtu ambaye pia ana asili yake. Sasa unakuta akiwa na misimamo ile, sasa unakuta tayari tatizo linaanza kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo asili inaweza ikawa sababu mojawapo.
Chanzo cha kudhihirisha ubinafsi kwenye ndoa.
Yes, yeah.
Sawa. Mama, unaweza kuwa na chanzo kingine?
Chanzo kingine ni kupoa kwa upendo
Kupoa kwa upendo, kukosekana kabisa kwa kukosekana kwa sawa sawa.
au kukosekana kabisa. Lakini mtu akishaanza kuonesha tabia za ubinafsi, automatic hata upendo, yani utautafuta sana.
Yeah, ni sahihi.
Maana mtu unayempenda huwezi kusema nisikize, yani huwezi ukaona kama vile yani. Kwa hiyo upendo
Kwamba yani unaweza ni ngumu kuanza kuona kwamba yani mimi ndio nifanye, yani unakuwa na ule uwezo kumpa nafasi na mwingine. Sawa, sasa hapa engineer amesema sababu ya ubinafsi kuna hiyo issue ya asili, of which is, ni kweli kabisa.
si
Alafu pia mama amesema kwa habari ya ile kupoa au kukosekana kwa upendo, na ni kweli katika ndoa kama ulivyosema, tunakuja kila mtu ametokea kwenye malezi na makuzi yake. Mzee kule kaja kama alivyosema, aliambiwa kwenye mwanaume, yani hamna mtu anatakiwa kuongea kabla,
Yeah.
yako
lazima kila mtu akusikilize wewe. Sasa tunachokuja kukutana nacho changamoto, ndoa nayo tunayoingia ina kanuni zake. Ili ndoa watu waifurahie, kuna kanuni za kufuatwa.
Yeah.
Na sote tunajua kanuni za ndoa, mwanzilishi ni aliyeitengeneza, Mungu mwenyewe kaweka kanuni
Yeah.
zake
za kuishi. Kwa hiyo huwezi kuchukua asili yako ukaweka kwenye ndoa afu ndoa ikafanikiwa. Na inapokosekana upendo, automatically unaanza kuona tabia zile za ubinafsi.
tabia
Siku hizi hanipendi. Ukiona mtu unasema siku hizi hanipendi, yeye ndio kaanza kupenda. Ni kweli, kwa sababu unaanza kuona madhaifu ya mtu pale ambapo upendo una mwanzo alikuwa ni huyo huyo engineer mgongo huyo huyo. Sasa hizi unaweza kuona mbona siku hizi zamani ulikuwa hata umuone kama vile anaongea sana, sasa hizi unaona anaongea sana.
Anaongea.
Hapo unagundua upendo umepungua.
Umepungua, yes.
Ulikuwa unaona kama vile ana makelele. Siku hizi mbona siku hizi amekuwa na hasira, sijui yaani yale madhaifu yanaanza kufunuka pale mtu upendo unajua sasa ndani yangu huyu mtu nimemuondolea upendo wake kwenye moyo wangu.
Upendo umepungua kabisa.
Kwa hiyo kila mtu lazima tu arudi. Kwa hiyo kama mlivyosema ni sahihi, ubinafsi chanzo chake ni hizo tabia za asili, malezi na makuzi ambayo mtu anatoka nayo. Lakini pia ile hali ya kukosa kupoa kwa upendo. Kuna mahali kuna Bible, kwenye Bible Mungu aliwaambia, alikuwa ni Waefeso sijui, aliwaambia, sikumbuki na kina nani, alikuwa anawaambia kwamba kunipenda mnanipenda, lakini hamnipendi kama nilivyokuwa mnanipenda mwanzo.
mwanzo
Yaani kwamba Mungu anambia mlikuwa mnanipenda, mnanipenda hata sasa hivi mnanipenda, lakini upendo wenu sio kama wa mwanzo. Mwanzo ulikuwaje? Sasa ule wa mwanzo ukishaanza kuisha ndio unaanza kuona ana makelele, unaanza kuona kama unaanza kumnyanyapaa.
Yes.
Kuna mwingine anafikia mpaka hizi nguo zake. Yaani unaanza kuona akiongea, unaweza kukosoa kila kitu.
kila kitu chake ni
Hiyo sio bwana, hiyo. Lakini mwanzo ulikuwa unaona unampa sikio hata kwenye yale mambo ambayo unaona anaongea vitu hata vieleweki, ulikuwa unamuelewa, unachukua namna ya kuchukulia naye. Hapo upendo wa mwanzo. Sasa hicho ndio chanzo cha ubinafsi ambacho kinatesa ndoa nyingi
Yes.
kabisa
Kabisa
sana.
kabisa.
kabisa kabisa kabisa.
Tutafute kujua ni kwa nini, ni namna gani sasa tunaweza tukaondokana na hii tabia binafsi. Vitu gani vifanyike ili hiyo tabia, kwa sababu wakati mwingi hiyo hali inapokuwa ndani ya mtu sio rahisi mtu kujijua kama ni ubinafsi.
Anaona ni haki yake.
Haki yake.
Kawaida kabisa.
Hajaniletea, hajanipigia, hajanifanyia hivi, hajanifanyia hivi. Mtu anaona kama vile lakini ni haki yangu nifanyiwe. Ni ngumu mtu kujua kwamba ni ubinafsi. Sasa ni namna gani ya kumsaidia mtu kuondokana na hiyo hali au kumfanya ajue, recognize kwamba hapa ni ubinafsi unapoteza. Ni vizuri sana mtu kujiambia ukweli kwamba sawa, hajanitafuta siku nzima, ili kwa nini nisimtafute?
Kujijua mwenyewe.
Kwa nini kitu gani? Nina bando, nina dakika, kwa nini nisimtafute? Yaani ile kuweza kujiconfront mwenyewe, kujisemesha mwenyewe. Wengi sasa hiyo anashindwa kufanya hivi kwa sababu ya kukosa maarifa kwanza. Ni kitu gani kifanyike ili kuweza kusaidia hiyo hali ya ubinafsi mtu kuishinda? Sio tu kuishinda, kutambua, lakini pia kuishinda. Vitu gani vinapaswa kufanyika?
Hilo unajua hii la ubinafsi kama ulivyozungumza kwenye vipengele vya mawasiliano na mengine, kwanza lazima na wewe ujitafakari mwenyewe. Wewe una demandi upigiwe simu, je, na wewe unamtafuta? Lazima ujue. Lakini haya message, je, na wewe unamtafuta? Kwa sababu unaweza kawa unalaumu mwenyewe, lakini kumbe na wewe una makosa. Ukishaona hilo sasa, jirekebishe kwanza wewe.
Kwamba na wewe una mablanda yako.
Unaona wewe hajakupigia, mpigie leo, mpigie na kesho.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ikitokea nawe akupigie, umuulize, mbona mimi nakupigia wewe unipigii?
Kwamba kuwasiliana, ndiyo.
Kuna nini? Mkae pamoja. Alafu na yeye kama anaweza katambua tatizo, anaweza katambua.
Ya, kabisa.
Ya, hiyo inaweza kuwa njia mojawapo ya. Lakini pia kuna ubinafsi mwingine. Wakati mwingine unakuta ni labda tatizo ni mtu. Kwa mfano, nikimwambia kitu fulani anaenda kutangaza kwa watu.
Okay, sawa.
Sasa hiyo unaweza kusema hili hapana, hili simwambii. Kwa hiyo ni lazima pia
Of course hapo kama alivyosema engineer, ile
Muaminiane.
uone kwamba hapa lazima niwe na muamini na yeye awe mwaminifu.
hekima.
Mwingine unakuta uaminifu hata unasema kitu kidogo tu ameshatoa taarifa mpaka nyumbani kwao. Mume wangu yuko hivi, anataka kufanya hivi, amesema nanunua kiwanja kesho kutwa.
Kwa hiyo kwa mfano hapa sasa hapa tunaweza tukarudi kwenye vyanzo vya ubinafsi hapo.
Yes.
Ile kwamba kama
Kutokuwa mwaminifu, yani.
Ule uaminifu kwamba haiwezekani, hiki simwambii, hawezi kutunza taarifa.
sawa. Hawezi kutunza taarifa. Hata zile za siri za ndani unakuta anashinda.
Anazitoa kwa watu. Sasa naona
Sasa mimi nafikiri hapo tu ni hekima. Kwa mfano baba unaponyamaza kusema, ukishajua haya mke wangu hawezi kukaa na jambo. Hapo nafikiri tu ni hekima kukaa kimya wakati mwingine.
Lakini kwa mke anaitafasiri kwamba mume wangu ni mbinafsi, yani vitu vyake
binafsi
Hajakwambia.
anavibeba mwenyewe. Unajua shida inakuja pale ambapo wewe ulikaa kimya kwa maana ku rescue ile hali ambayo inaweza kutokea baada ya kile kitu kwa lakini yule mwingine atakitafasiri kwamba hapana, yule ni mbinafsi sana bwana, anafanya vitu vyake peke yake, na inakuja kuwa kutafsiri kama
Ila tafsiri sasa. Yaani amefanya hivi hata hajasema, shida.
shida.
mgogoro.
Sasa hapo ndo naona kuna kitu cha kushughulikia.
Kuwa wote, yani mawasiliano yale yalenge kwamba wote wawe waamini, yani kwanza waaminiane, ili ubinafsi unaweza kuondoka pia kama wao wakiaminiana pia na kuwa wazi katika mazungumzo yao, kwamba ni kila mtu awe anatoa alicho nacho.
Kwamba mtu
Ukiona kuna shida unakaa naye unamwambia, bwana, mimi nikikwambia kitu sio lazima kiende kwa watu.
unaweka wazi.
Vingine ni vya kwetu sisi wenyewe.
Ndiyo.
Sasa wewe nikikwambia kitu alafu nikipate kwa mtu mwingine, kesho sikwambii. Kwa hiyo hilo unaweza kusema kwamba ni binafsi kwangu, wakati mwingine sio binafsi, kwa sababu nimeamua tu kufanya hivi ili ku rescue kitu kingine kuweza kutokea. Kwa hiyo ninashauri tu kwamba katika masuala ya ubinafsi, mkae na mwenza wako wewe mwenyewe,
Kwa hiyo kuna
Mawasiliano
mfanye
mawasiliano.
mazuri.
mawasiliano, uone kwamba hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi. Na ukiona mtu amepitiliza hapa, anza wewe, sio shida. Anza wewe. Kwa sababu
Kama hajakuletea zawadi na wewe mpelekee zawadi.
unajua wanawake wao wana demand tu sisi wenyewe tu ndio tulete zawadi, tufanyeje?
Yaani sisi tuletewe tu. Aletee.
Kwa nini wewe, kwani wewe ulishaniletea nikakataa?
Hatuna hela.
Kwani hapendi zawadi?
Kwa nini sipendi zawadi?
Anapenda.
Napenda. Hata mimi napenda. Siku hiyo ukiniletea shati nafurahi.
Ndio.
Ukiniletea suruali nafurahi.
Lakini wewe unataka tu mimi ndio nikuletee tu.
Yes. Na hiyo kweli hiyo, kwa mfano wanawake tumezoea siku zote kupokea.
Nikuletee tu, nikuletee tu. Mmezoea tu kupokea.
Kupokea, lakini lazima tujifunze na sisi kutoa.
Yeah. Yes.
Sawa. Kwa hiyo kuna hiyo kitu tulikuwa tunaangalia jinsi ya kushughulikia tabia ya ubinafsi
Ubinafsi.
Ubinafsi, ya tabia ubinafsi, yeah.
kwenye ndoa. Kuna hiyo swala la mawasiliano, kwamba kuzungumza, kuweka taarifa wazi, lakini pia kama kuna namna ambavyo ile hali ya kuaminiana, sawa.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kabla tujaendelea kutafuta na tunakaribia kumaliza, kabla tujamaliza nilikuwa nataka huku mnafikiria, kwa sababu kuna vitu nataka mviseme vya kwenu, kwa sababu ndio maana tuliwaita wanandoa. Huku mnafikiria, nitawapa dakika moja. Huku mnawaza tabia gani ambayo mwenza kila mmoja aliwahi kukutana nayo. Yani kwa mfano hapa engineer, ulikuwa una vitu mbona afanye hivi kwangu, afanye hivi, afanye hivi, na ulishindaje hiyo kitu? Ulikishinda vipi? Kwa mfano umetoka kwenye asili inasema 1 2 wanaume wanatakiwa kufanyiwa hivi, kufanyiwa hivi. Alafu ukakuta mama afanye. Mama hapo alikuwa anategemea niwe naletewa hivi, nafanyiwa hivi. Kwa sababu lazima kulikuwa kuna kitu somewhere ambacho, kwa sababu hamjatoka mama mmoja baba mmoja.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ninaomba hiyo mnifikirie, kwa sababu ninahitaji kila mmoja aniambie ukweli. Mpenzi mtazamaji unayetufuatilia katika kipindi chetu cha Ndoani, mada iliyoko mezani leo tulikuwa tunajadili ni namna gani ya kushinda tabia ya ubinafsi au ile hali ya umimi katika ndoa zetu ili ziwe nzuri. Na tuko na wageni wetu ambao wanashirikishana nasi maarifa mbalimbali na shuhuda zao pia binafsi, ni namna gani walishinda tabia hii ya ubinafsi katika ndoa zetu. Na kama ndo unafungulia kabisa kipindi hiki kwa mara ya kwanza, kipindi kinaitwa Ndoani na kinarushwa kila Jumapili usiku kuanzia saa 2 usiku. Karibu sana, ungana nasi tunapoendelea kujifunza na kupokea maarifa kutoka kwa wageni wetu. Karibuni. Sasa nilikuwa nimewapa hilo swali. Tuanze na mama saizi.
Umesema kwamba ni vitu gani ambavyo mimi mwanzo nilikuwa navyo lakini automatic nikaja nikaviacha.
Yes.
Kwa mfano mimi wakati naolewa, kwanza ni mtu ambaye nilizaliwa kwa watoto wa kiume. Watoto wa kiume, si tu kwa watoto 7, lakini ndani ya wale watoto 7 wa kike tu kwa na mimi ndio nilikuwa kwa wa kwanza. Unaweza kaona ni jinsi gani ambavyo mimi nilikuwa ni mtoto niliyependwa sana na wale watu. Yaani watoto wote watano akiwemo na baba na mama wote wananiangalia. Kwa namna moja au nyingine, yani nilikuwa ni mtoto kwa lugha nyepesi, Yani ambaye attention yote wananiangalia.
Jicho linaangalia hapo.
Kwa hiyo sasa ninaolewa kwa mara ya kwanza, kule ninapoenda, hey, kumbe yule naye ni mume.
Sawa sawa.
Hataweza kuni, yani kwamba yani nichukulie kwamba sasa so special. Yani mimi nimezoea kwamba ni so special. Yani kila anayeongea lazima niongee mimi.
Yeah.
Sasa umeenda sehemu nyingine, sasa yule itakuwaje? Na kwa wakati wa kwanza nikajua kwamba oh, kumbe kipindi hicho ni kumbe kabisa ilikuwa ni nyumbani, ningeweza kufanya chochote mara, yani nikisema leo naomba mniletee hiki kimeshaletwa, nikajua kwamba kule napoenda mkini nikaletewa nisiletewe isiwe tabu. Kwa hiyo mimi nijifunza kwamba sasa kwa muda huu ambao naenda kuambatana na mwenzangu, natakiwa ile hali inayokuwa kwamba ninaweza nikaomba kitu kwa muda wote na nikapata kwa muda huo huo, niachane nayo. Kwa hiyo kweli Mungu akanisaidia. Ile mentality nikaondoka kabisa kwamba sina, hata nisipopata itakuwa ni sawa.
Okay. Kabla hujaendelea, unasema ile mentality ikanisaidia. Ulipata wapi hiyo mentality?
Mafundisho yale wazazi wanapoendelea kunifundisha kuna wananiandaa sasa kuolewa, maana ni hali ambayo walijua kwamba ni mtoto. Unajua wazazi tunapolea watoto tunawajua kwamba mwanangu huyu akiomba kitu asipopewa, wanajua jinsi tunavyo. Hata watoto kama umeshawahi wale wazazi ambao tuna watoto tunajua kwamba na watoto wawili, huyu akiniomba hiki kamwambia nitakupa kesho, anaweza kusema haya. Huyu nikimwambia kesho atalia mpaka majirani watakuja kwa vile amekaba. Kwa hiyo wale wazazi walijua kwamba sasa Grace yeye akihitaji kitu ni alikuwa ni analetewa. Je, yule bwana anaenda kuolewa kwake atakuwa na uwezo? Sasa mwana umekuwa sasa nao ile hali ya kwamba utaomba kitu upewe kila kitu unachokitaka, yamkini kawa ndio mwisho. Kwa hiyo jiandae kwamba kuna vitu utavipata, lakini unaweza ukaomba ukaambiwa subiri utapewa kesho, au kesho ikawa kesho kutwa, au usipewe kabisa.
Usipewe kabisa.
Kwa hiyo nikaenda nimeshajua kwamba sio kila kitu nitakiomba nikipewe.
Na haikunisumbua kwa sababu nimeshaandaliwa kwamba yule unayeenda kwanza akujue kama ndio mtoto wa kike pekee. Yeye anajua ameoa mke. Kwa hiyo ya upekee tulijua sisi wazazi wako.
Hiyo mtoto pekee unaijua wewe.
Kwa hiyo kule isije kakuletea shida
Ndio. Kwa hiyo kuna maarifa ambayo yalikusaidia ya
ambao niliyapokea. Kwa hiyo kile kitu, lakini kwa kweli nikiwa nyumbani nilijua mimi nikisema leo nataka simu inaletwa siku hiyo hiyo, maana ni wamenizunguka watu wananiangalia mimi.
unapata. Haleluya. I say.
Kwa hiyo hicho kikaa kimenisaidia. Kingine ambacho ilikuwa ni marafiki, kwa sababu na hiyo pia nilitoa kwa wazazi kwamba sasa una marafiki zako ambao mlikuwa mna, yani ndio wamekuzunguka. Unapoolewa unatakiwa uache. Kwa maana sio kwamba kuacha kwa maana huwataki.
Ila kuambatana na
Kaambatana na mume wako kwanza ujue yeye anataka urafiki wa aina gani.
ndio.
Yamkini wewe hao ulionao kama nilivyotangulia, unajua watu ukiwa na umezungukwa na jinsia fulani ya marafiki, unajua na marafiki zako wanakuwa jinsia hiyo. Je, utakapoenda kwa mume atakubaliana nao kwamba mke wangu marafiki zake ni, hata kama sio kwa nia nyingine.
Lakini lazima kutakuwa na migumu yani.
Kwamba yani anakuwaje karibu na hao?
Na hawa kina nani hawa?
Kwa akasema jamani, wale marafiki uliowazoea unaweza ukawaacha saa hizi, yamkini rafiki wako mkubwa atakuwa mume. Na wengine wanaweza kaenda kuwa wanawake wenzio tofauti na wale ambao maana marafiki wa kaka zangu na mimi ndio marafiki zangu sasa.
Ndio.
Yani kwa hiyo yani huoni shida kia dada leo tunaenda mnaambatana mnaenda mnarudi.
Haya sasa. Na kuna wengine mama hapa kwa kuongezea kwenye issue ya marafiki, kwa sababu hiyo pia ni ile hali okay, kuna ile mtu anaolewa ana kama unavyosema ana kundi lake na marafiki ambao anaambatana nao. Anapoolewa mke wake mume kama amekaa pale kama kiongozi, akiangalia anaona kama mbona watu wanaambatana nao sio. Kuna wengine anamwambia mimi ulinikuta nao, hao ndio watu wangu. Sasa mume tayari Mungu ameshampa position hiyo, nafasi ya kuwa kama kiongozi kwenye maisha yako. Lakini kuna wanawake ambao anataka kusimamia cha kwake, ndio binafsi tunaozungumzia. Bwana, mimi ulinikuta na marafiki zangu, hao ndio marafiki zangu, hao ndio watu wangu wa tangu zamani hivi. Yaani anakuwa amekaa mahali panajihesabia haki. Lakini Mungu anavotoa mume au anavopa mtu mume, anampa mamlaka ya kumcontrol. Tayari, na sio kumcontrol kwa maana ya kumdidimiza, hapana, kumuongoza, kumuonyesha njia. Sasa unakuta kuna mwanamke mwingine anaweza akawa na marafiki na mume wake anamkatalia, au marafiki sio wazuri usiambatane naye, kichwa hakitaki kuelewa. Sasa hapo ndio definition ya ubinafsi inapoanza kujifunua kwamba wewe huyu mtu hataki kusikiza ya mwenzake, ameng'ang'ania vya kwake, na mara nyingi unakuta inapelekea magomvi na mpaka uharibifu katika ndoa.
Ndio
So kama ambavyo amesema mama kwamba moja ya kitu ambacho ulikutana nacho lakini Mungu alikusaidia ukashinda. Issue ya marafiki, lakini malezi uliyopokea nyumbani kugundua kwamba Engineer Mgongo atakuwa anakuchukulia kama kwamba you are the only, kwa sababu pia baada hapo Mungu atawabariki watoto. Na wewe sio mtoto kwake, ni mke. Sawa, asante.
kabisa.
Mama, nadhani umemaliza.
Nimemaliza.
Engineer, karibu, labda utuambie na wewe tabia gani ambazo ulikuwa nazo ambazo ulikuwa na nikaacha.
Ya, mimi nilikuwa nazo nyingi. Kwanza kabla sijaoa nilikuwa napenda sana kuvaa jeans.
Mavazi.
Mavazi.
Sasa.
Sasa nimeoa. Ananiambia bwana, mimi sipendi uvae jeans.
Haleluya.
Na nikawa mpole, nikasema anyway, kwa sababu ni mke tunasikilizana, siwezi kuleta ubabe kwenye kitu kama vazi.
Hatari.
Mavazi yapo mengi.
Okay.
Nikaamua kuachana nalo kabisa. Yaani hata ukiona nimevaa jinzi labda kama hayupo, na kama kiwepo kwanza sina kabisa. Ilibidi niachane nayo kabisa kwa ajili yake tu kwamba ni
Kwa ajili yake. Si uliwezaje? Maana kuna mwingine yaani anakwambia wewe unaendeshwa. Ndio tafsiri watu wanakuja kwa sababu.
ya inaweza kuwa tafasiri, lakini mojawapo ya maelewano ya mume na mke ni makubaliano, kwa sababu kitu kama mavazi ni vitu ambavyo mnakubaliana tu, sio lazima uvae jinzi, sio lazima, kuna nguo zingine kama kadeti.
Sawa sawa. Okay. Yeah.
Na uzuri alivyoona jinzi sivae akawa ananiletea mpaka kadeti, akasema
I see. Sasa unaona yule alichokifanya, yani ameenda extra.
hapa ndio penyewe, ndio penyewe.
Umkatazi tu unamletea kabisa.
Ndio penyewe. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa napenda, lakini nilivooa nikasema niachane nazo kutokana na kitu kingine ambacho Alikuwa yeye hapendi, labda umekuja umetoka huko kwenye kazi na nini, hapo umwambie nimeshiba.
Mkaachana nacho. Alafu yeye ashaandaa vitu.
Kiko mezani.
Hapo mwambie umeshiba.
Aya, kesi.
Ah, hiyo hapana, tani hapana kabisa. Hiyo sio.
Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikasema hii sio kesi. Nikienda sehemu kama zilivyokuwa zamani, unapita kwa marafiki unakula, una balance. Unasema hapa hapana, ili ukienda nyumbani ule ujue kama umeandaa, vinginevyo umetoa taarifa, kuna official information, umepita sehemu ambayo ukiwaambiwa kwamba haujala au ukitoka bila kula hawajisikii vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ujue kama mama ameandaa kule. Yes. Ndio. Sawa sawa.
Unatoa taarifa, nimepita sehemu fulani, kwa hiyo mimi kwenye bajeti sitakuwepo.
Sitakuwepo. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo pia nili experience, lakini nikaizoea. Nikasema hapa nikienda sehemu ikiwa hivi kama sio lazima siwezi kula, lazima nikute nyumbani nipate chakula.
Sawa. Ukale. Hiyo nzuri sana kwa sababu pia hiyo kuna namna ambavyo wanaume wengine wanaoa alafu wanataka kuendelea kuishi maisha ya ule bachelor yale yale.
Yes. Ubachelor, yes.
Yaani anasahau kama kule nyumbani kuna mwanamke tangu asubuhi, mchana, jioni anafikiria chakula gani cha kupika jioni mume wake akija. Alafu yeye anarudi ameshiba. Ni kitu kinaonekana cha kawaida, lakini kwa walioko kwenye ndoa wanajua kinasumbua.
Kabisa.
Kikubwa.
Kwa hiyo kama ambavyo amesema hapa engineer, naamini unaongea kwa niaba ya baba wengi au vijana ambao wanaingia kwenye ndoa. Yaani usiishi maisha ya kama bado bachelor ukishakuwa mwanandoa.
Yeah.
Na hiyo pia usikae katika ile hali ya umimi. Kwa mfano hapa engineer anasema walifogoa, waliacha, kuna mavazi yaliacha kuvaa kwa ajili ya kumpendeza mkeo, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vinavyoonekana. Kwa mfano hiyo engineer ungegoma hiyo, na hakika hapa mama angekuwa na msumbua.
Ingekuwa mgogoro.
Yaani mkitoka angekuwa anaiangalia tu hiyo jinsi na mkera ndani. Alafu unaona tu kawaida. Lakini ni vitu ambavyo vinaleta shida, lakini kumbe ni inakuwa tu ni ile ubinafsi kwa sababu
Shida. Na ndio maana unakuta migogoro mingi inasababishwa na vitu vidogo ambavyo wangekaa mkakubaliana inakuwa vizuri.
Yes.
Mimi nimekuwa nikikaa sana hata vijana wa kiume wa pale FPCT Kurasini wakati wanataka kuoa, tunakaa nao tunawaambia vitu vidogo vidogo usivichukulie poa, kwamba hiki hata kama mimi ni mwanaume tu mke wangu hawezi kunifanya chochote.
Sawa.
Hapana, hata yeye kuna vitu ambavyo anaweza kavifanya wewe ukakwazika, lakini ameamua kuviacha.
Ndio. Sawa. Yes.
Kinachofanyika, wewe acha vya unavyoona havifai kwake, na wewe uache, hata kama vinakufaa wewe, lakini kwake havifai. Na mimi kuna vitu ambavyo vinamfaa kwake, lakini mimi kwangu havifai.
Ndio.
Ukisha viacha mkakaa meza moja mkaongea mkakubaliana, mnaishi vizuri bila mgogoro, bila mifarakano wala mambo yoyote.
Sawa.
Yeah.
Asanteni. Kwa kumalizia, kuna mchungaji mmoja ni profesa aliwahi kusema kwamba tunapoingia kwenye ndoa kuna tafsiri iliyoko pale kwenye unavyoingia kwenye ndoa, unavyosema nakuchukua wewe sijui nini nitakuwa na wewe na nini, kila mmoja hapo nafsi yake anaifisha, yani ni kifo cha nafsi. Yaani ile hali ya umimi ndio inakufa hapo unavyoingia kwenye ndoa, ile ya mimi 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 kwetu mimi unajua mimi ndio inakufa hapo. Sababu ukiingia kule sio swala la mimi tena, ni mwenzio, the same kwa mwingine, yani ambaye kama ni mke au ni mume. Unavyoingia kule swala la umimi, ubinafsi, umimi ndio unakufa. Kifo cha nafsi kinatokea wakati ndoa inafungwa. Sasa kwa kumalizia, nataka mniambie nafasi ya Mungu katika kushinda tabia ya ubinafsi kwenye ndoa. Nafasi ya Mungu. Kwa sababu kuna mwingine hapa tumeongea vingi lakini anatamani sasa abadilike. Nafasi ya Mungu kumsaidia mtu kushinda tabia ya ubinafsi inakaaje?
Kwanza kwa kwanza niseme Mungu huwa anabaki kuwa Mungu na Mungu yeye anatusaidia pale tunapomhitaji. Kuomba Mungu katika ndoa yenu, kwa sababu ndoa yoyote bila maombi, kwa sababu hivi vingine ni tabia ambazo ni ndogo ndogo, unazo kama alivyosema mume wangu kwamba ni vitu vidogo ambavyo unaweza kuvidharau, lakini kama mnaomba Roho Mtakatifu ataenda kuwasaidia. Na unajua kazi ya Roho Mtakatifu ni anaenda mbali zaidi kwenda kuwaonesha kwamba ikiona kile ni kidogo, lakini kina impact kwenye ndoa yako.
Yes.
Kwa hiyo katika maombi kwenda kuomba, mkiwa kwenye ndoa msiache kuomba. Unaweza kukuta ndoa ilikuwa ni nzuri, lakini pale mtakapoacha kuomba mnaona uharibifu unainuka na unatokea.
Yes. Yeah.
Kwa maombi iwe nguzo, sambamba na maombi neno la Mungu. Mambo mengine hapo kwenye neno la Mungu, kwa sababu unaposema utaambatana muwe mwili mmoja, huo mwili mmoja unakuwaje?
Sawa sawa. Yes.
Hauwezi kutenganishwa na kutosikilizana.
Yes.
Maanake mwili mmoja maanake mseme kimoja, Mwambiane kinachofanana, lakini kama mwezi na kuliishi lile neno, hapo pia uharibifu utatokea.
Sawa, baba pia una cha kuongeza?
Ya, naweza tu nikaongeza tu kwenye hilo kikubwa sana kwa ajili ya kuomba Mungu kama alivyosema.
Okay.
Mungu muhimu sana. Na tunapokuwa tunamuomba Mungu, lakini pia kusikiliza mafundisho yaliyo sahihi. Kuna ndoa nyingi zimevunjika kwa kusikiliza mafundisho ambayo sio sahihi, hasa kwenye hizi za haki sawa za wanawake.
Sio sahihi. Sawa sawa. Haki sawa 50-50.
Yes, yeah. Kwa hiyo hizo lazima uepukane nazo sana. Sikiliza mafundisho ambayo ni sahihi kwa ajili yako mwenyewe, lakini yako kibiblia yaweza yakakusaidia.
Ndiyo. Sawa.
Masuala ya kusema oh, mwanaume mfanye hivi ndiye atakuwa hivi, kibiblia ipo sawa?
Ya.
Haiko sawa.
Sawa.
Utaleta mgogoro ambao hauna maana. Kwa hiyo Mungu anahitaji kuwa nafasi ya kwanza katika ndoa, kuombeana, kwa sababu kumekuwa na changamoto ambazo bila maombi haiwezekani, lakini kukiwa na maombi mambo yanakuwa vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Asanteni sana, tunashukuru kwa maarifa ambayo mmeweza kushare na sisi katika kipindi cha Ndoani, lakini kwa shuhuda ambazo mmekuwa tayari kushirikishana na mtazamaji naye apate kujua kwamba kumbe mimi si peke yangu nilipita au napita hapa, autiwe moyo kwamba kumbe inawezekana ni kipindi tu tutavuka, lakini pia kutambua, kumsaidia mtu kutambua kuna zile tabia, kumbe hapa inawezekana ni ubinafsi, kwamba kwa nini nataka tu nifanyiwe, kwa nini nataka tu mimi, kwa nini. Hiyo pia imesaidia. Naamini sasa kwamba kwa mtu amepata kitu kujua nini cha kufanya.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Ndoani, kama ambavyo tumejifunza leo kwa habari ya namna ya kushinda tabia ya ubinafsi na umimi. Na wageni wetu wameongea vitu vingi sana, lakini mwisho kabisa kama walivyosema, Mungu ndiye nafasi ya kwanza ya kufanya maisha ya ndoa yakawa mazuri, lakini pia maarifa ya Mungu ndiyo yanasaidia kuua au kuondoa tabia ya ubinafsi ndani ya ndoa. Pasipokuwa maarifa ya Mungu ni ngumu sana kuona mwenzako anastahili. Utakaa kuona kwamba wewe ndio ufanyiwe, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio, wewe ndio. Lakini unapokuwa na upendo, neno la Mungu au maarifa ya Mungu yanazalisha penzi ambalo litakusaidia kuanza kumtanguliza mwingine kabla yako. Sasa nikukaribishe tena wakati mwingine tutapokuwa tunajadiliana mada mbalimbali za jinsi gani ya kufanya ndoa ziwe nzuri sawa sawa na ambavyo Mungu alikusudia. Na niseme tu kwamba ndoa ni nzuri, haijalishi nini kinaendelea katika ulimwengu na nini kinasemwa, lakini ndoa ni nzuri kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe na hajawahi kutengeneza kitu kibaya. Alisema kila kitu ni chema alivyotengeneza, akaumba kila kitu. Nikukaribishe tena tuungane wakati mwingine. Kama nilivyosema, kipindi kinarushwa Jumapili kuanzia saa 2 usiku. Nikukaribishe sana, mkaribishe na mwingine unaposikia kipindi kile, kwa pamoja tuweze kujifunza kwa ajili ya ufanisi wa ndoa zetu. Karibu tena. Jina langu ni Elizabeth Ahungu, nilikuwa na wageni wangu Mr. and Mrs. Mgongo. Mungu awabariki sana.
Amina.